Of the National Assembly and the Senate are once again embroiled in a power tussle. This comes days after the members of the National Assembly proposed that the Senate be scrapped through a national referendum, arguing that the move will cut down on the wage bill. And now some members of the Senate ad hoc committee have responded, saying that the move by the MPs will not succeed. They say senators were validly elected by Kenyans. They were speaking at the Kenya Fluorspar Company in Elgeyo Marakwet County.
Property ya kampuni peke yake, lakini public road na community based organization.
Kazi yetu senators ni kufanya kazi pamoja na nyinyi wananchi. Tunawakilisha serikali ya juu na chini.
Si ndio hiyo? Lakini Senate imekuja hapa na imesema ya kwamba nyinyi katika counties, wananchi katika sehemu za counties hamutaumia kama Senate iko, si ndivyo? Sasa nyinyi wananchi mnaunga mkono Senate ama hamuitaki? Sasa sisi ni watu wa Senate na Senate iko na watu 67 peke yake, ama namna gani? Sasa ile nyumba ingine iko na watu 350, ati tuvunje Senate, yeah, ati tuvunje Senate ndio ile ya 350 ikae. Kama tukifanya hesabu, hebu tufanye hesabu ile kidogo tu. Kama unataka upunguze gharama ya maisha, utaondoa ile yenye iko na watu wengi ama utaondolea ile iko na wachache?
Sasa kama hawataki, ati kwa sababu hao wanataka tu kujishikilia CDF, ati hii pesa bilioni 3 ambayo inakuja ama 4 ama 5, hawataki hiyo ikuje. Kweli jamani, Wanakenya walipopiga kura, Wanakenya milioni 4 wakasema devolution iweko, na wakasema kuwe na senator na mkachagua Murkomen hapa. Si hao wananchi wa Kenya walijua vile wanafanya?